Meneja hapa of course kutokea Emerging Generation Initiative, inabidi atuambie hapa jina lake ni nani na of course malengo na madhumuni ya hii project kuja hapa chuoni. Ni aje mzee?
Safi, kwema.
Kwema?
Safi kabisa.
Hebu tuambie jina lako nani?
Bwana, mimi naitwa Elisha Cyprian, ni project lead kutoka EGI, Emerging Generation Initiative.
Okay.
Tuko hapa chuo cha ustawi kwa ajili ya kuwaletea activation ambayo ni campaign inayohusu masuala ya afya ya uzazi.
Okay.
Na
Na hii imeanza lini?
Project hii ni itafanyika kwa miezi miwili, kwa maana ya kwamba officially tumeianza hapa chuo cha maji, lakini tunategemea kwenda vyuo zaidi ya sita, kwa maana kwamba tunaenda vyuo saba, vyuo vitano vikiwa hapa Dar es Salaam, lakini vyuo viwili vikiwa Mwanza.
Okay. Okay. Kwa nini ni Mwanza na Dar es Salaam?
Yes. Tumechagua sehemu hizi kwa ajili ya kuanzia, lakini Mungu akijalia mwakani tunategemea kutembea zaidi ya mikoa mitano. Naam.
Mapokezi yake yapoje mpaka dakika hii?
Tunashukuru Mungu, mapokezi yamekuwa mazuri hasa kwa idadi inavyoonekana ndani. Tukisema afya ya uzazi, of course, wanawake wanakuwa wanajitokeza wengi, lakini ukiangalia ndani kunakuwa kama kuna 50-50. Wanaume wako kadhaa na wanawake pia wako kadhaa.
Okay.
Naam.
Ishie kufanyika hivyo mkapata wanawake wengi zaidi?
Hapana, hatujawahi kufanya activation ya aina hii ya kuhusu masuala ya afya ya uzazi. Ndio mara ya kwanza, na tunashukuru Mungu imetupa matokeo mazuri sana mpaka sasa.
Okay.
Naam.
Nataka nijue namna ambavyo nyie mna plan event zenu mpaka kuwafikia hawa wanafunzi.
Aho. Tukizungumzia hii, tumeanza planning miezi kadhaa nyuma, ambapo tulifanya approach ya kuwafikia wadau, ambapo mdau wetu mkubwa akiwa ni DKT International kwa maana brand ya Kiss Condom, lakini pia tuna wadau kama Mdundo ambao ni wa kutoka Sidea, tuna wadau wengine wengine pia.
Okay.
Kwa hiyo tunaanza na hatua ya kwanza kuwafikia wadau. Tukishawafikia wadau,
Mlichagua kufanya kazi na Kiss
actually sio Kiss, ni DKT International ambao ni global NGO ambayo inadili pia na masuala ya afya.
au DKT?
Ni wadau wetu wa muda mrefu. Hii ni mara ya pili kufanya nao kazi, lakini tunategemea kufanya nao kazi in the long run, kwa maana kwamba hata mwakani tunaweza kuwa na project nao ya mwaka mzima, hiyo niliyowaambia kutembelea mikoa zaidi ya mitano ili kueneza awareness kuhusu afya ya uzazi.
Okay.
Yes.
Kwa challenge kidogo. Ushaonja kutumia condom kutokea Kiss mpaka ukasema hawa jamaa wanatufaa kufanya nao project?
Okay, let me be honest. Mimi nimewahi kutumia na of course yawezekana nikawa brand ambassador wa Kiss Condoms.
Okay. Ina ladha gani? Walitumia kuna condom za aina tatu pale, kuna blue condom, of course kuna Kiss, lakini pia kuna Fiesta. Na kwa maelezo ya mchangia mada alisema zina ladha tofauti tofauti.
Aha. Tofauti tofauti.
Sasa nataka tuambie wewe ile ambayo ulitumia ina ladha gani ili kumshawishi mwingine ambaye anaangalia sasa hivi ajue sasa hivi brand ya kutumia ni Kiss condom of course kupitia DKT.
Okay, fine. Of course yaweza challenge inaweza kuwa inachekesha, yes, lakini ukija katika afya ni jambo la msingi sana. Tumekuwa na magonjwa mengi hasa kwa dada zetu. Kuna fungus, kuna UTI, kuna magonjwa mengine. Mwanaume unaweza kusema usiugue fungus, lakini usipotumia condom kuna asilimia almost 90 ya uwezo wewe kupata fungus endapo mwanamke ambaye uko naye anayo fungus.
Okay.
Kwa hiyo tukija kwenye matumizi, of course Kiss Condom ni nzuri ukilinganisha na condom zingine. Kiss Condom kwa wenzangu ambao maybe wanaiangalia hii video ambao wao kuitumia, Kiss Condoms ni laini sana.
Okay.
Yaani ni laini mno Kiss Condom. Ya kiasi kwamba unaweza ukavaa na usihisi kama umevaa condom.
Oh yeah.
Alafu pia Kiss Condom haileti ule ukavu haraka. Yaani unaweza ukaanza mwanzo mpaka mwisho, ngoma ni laini.
Okay.
Inakuwa na ule ule utelezi kama kawaida. Lakini pia Kiss Condom haipasuki.
Oh yeah.
Yaani wewe ng'ang'ana unavyong'ang'ana, lakini Kiss Condom haipasuki.
Okay.
Kwa hiyo hizo inaweza kusema ni faida tatu, kwa maana kwamba kama haipasuki maana yake hauwezi kupata mimba isiyotarajiwa. Kama haipasuki maana yake huwezi kupata magonjwa ya kuambukiza. Kama haipasuki maana yake unaienjoy kazi yako mwanzo hadi mwisho.
Oh yeah.
Yes.
Bwana, shukrani.
Shukrani sana.